Neno lile ambalo ningetaka tugawane jioni ya leo liko katika kitabu cha Luka 10, Luka na ni 10, na mstari wake wa kuanzia 30 kuendelea hivyo na mpaka mstari wake wa 36 kwenda hivyo ama 35 hapo. Na neno la Mungu linaongea kumuhusu mtu mmoja ambaye alikuwa ametoka Yerusalemu na alikuwa anaelekea mji ambao unaitwa Yeriko. Na neno la Mungu linasema ya kwamba wakati alikuwa anaelekea Jeriko, akiwa njiani akiendelea na safari yake, alipatana na wakora, na wakora wakaweza kumpiga na wakaweza kumwacha akiwa hali mahututi. Na huyu mtu wakati ambao aliachwa akiwa hali mahututi, neno la Mungu linasema ya kwamba mahali pale kulipitia watu watatu, ambao hao watu watatu walikuwa ni watu ambao si wa kanado mari amuthemba utiganite, watu wa aina tofauti. Lakini watu wa kwanza waliopita mahali pale na wakampata yule mtu ambaye amepigwa na wakora, amejeruhiwa, ako hali mahututi. Mtu wa kwanza aliyemuona alikuwa ni kuhani, ama ukitaka ni mtumishi wa Mungu. Na imagine wakati yule mtumishi wa Bwana alimwangalia, ama pastor ukipenda, ama bishop ukipenda, ama reverend ukipenda, ama nabii, ama vyovyote ambavyo unaweza ita mtu akiwa ameokoka na anampenda Mungu, na yeye ndiye anafaa kuwa kielelezo chema kwa wale wengine. Lakini neno linasema ya kwamba mtu huyo alimwangalia akaweza kumpita na akamwacha mahali pale akiwa anavunja damu na akiwa amekosa nguvu na akiwa amejeruhiwa. Yule mtu wa Mungu ama pastor ama bishop akamwacha mahali pale na akaweza kwenda zake na hakushughulika naye hata kidogo. Sijui unaweza kuona hiyo picha ikiwa namna gani, ya kwamba mtu wa Mungu ambaye anafaa kuwa na moyo wa huruma, mtu wa Mungu ambaye anafaa kuwa na moyo wa kushikilia, na mtu ambaye anafaa kuwa na moyo wa kuwapatia wale wengine hope. Lakini wakati alimpata yule mtu amevunjika moyo kwa sababu ya safari yake kuvunjwa na wakora na kunyang'anywa kila kitu, neno la Mungu linasema ya kwamba yule mtumishi ama kuhani alimwacha pale na akaenda zake. Hili sio jambo rahisi, kwa sababu naamini yule mtu hata kama hakuwa na uwezo wa kutembea, macho yake yalikuwa anaona, na kama macho yake hayakuwa anaona, nadhania kuna mtu labda alikuwa karibu na akasema ndiye huyu bishop anakuja, tunajua ya kwamba atasaidia huyu mtu. Lakini yule bishop alikuja akampita na akamwacha mahali pale. Neno la Mungu linasema ya kwamba mtu wa pili aliyepita mahali pale, na ninaongea kuhusu Luka 10 kuanzia mstari wake wa 30. Neno la Bwana linasema ya kwamba mtu wa pili alikuwa Mlawi, ama mtu ambaye alikuwa ni wa nyumba ya ukuhani, alikuwa ni mfanyikazi wa nyumba ya Mungu, alikuwa ni mtu ambaye ameokoka, alikuwa ni mama wa kanisa labda, alikuwa ni elder wa kanisa labda, alikuwa ni mkijana wa kanisa labda, alikuwa labda ni chairman wa kanisa. Lakini hata yeye wakati alimuona yule mtu alikosa shughuli na yeye na akamwacha mahali pale akivunja damu, akiwa amejeruhiwa, na akaenda zake. Ninaamini ya kwamba yule mtu kuna vile ambavyo alisikia ndani ya moyo wake na kuna yale maamuzi aliyoyafanya. Ninataka kusema nini jioni ya leo? Ya kwamba kuna mambo unaweza ukapitia na ukatarajia msaada wako utatoka kwa wale watu ambao unafikiria, na ukapata ya kwamba msaada wako haukutoka mahali pale. Leo ninaongea na watu ambao wamevunjwa mioyo kwa sababu kuna matarajio waliokuwa nayo, lakini matarajio yao hayakutimia kwa sababu labda yule mtu ambaye ulikuwa unadhania anaweza akakuhurumia, anaweza akasimama na wewe, anaweza akakusaidia, yule mtu hakuweza kusimama na hakuweza kukusaidia. Nataka nikuambie jioni ya leo ama mchana wa leo ama mahali popote ulipo, maana wakati na muda haufanani.
Kuna watu ambao labda saa hii wananiona wakiwa mchana kwao, kuna wengine wananiona wakiwa jioni, kama vile mimi nasema jioni ya leo. Lakini ningetaka nikuambia kwamba kĩrĩa ingĩgwĩkĩra hinya nakĩo mũndũ wa Ngai nĩ atĩ ndũkanakue ngoro, tondũ Ngai nĩ akoragwo akĩmenya ũrĩa egwĩka nĩgetha we umĩre. Yani nataka nikwambia kwamba usife moyo, my friend, kwa sababu Mungu anajua kile atafanya ndio uweze kutokea. Licha ya kuwa yule mtu ambaye alikuwa naenda Jericho akapatana na wakora akapigwa, mtumishi wa Bwana hakumsaidia, bishop hakunyosha mkono wake, wala wafanyikazi wa nyumba ya Mungu hawakunyosha mkono juu ya yule mtu. Neno linasema mtu wa tatu aliyepita pale alikuwa ni mtu ambaye anaitwa ni Msamaria. Huyu Msamaria, hata neno linasema ya kwamba alikuwa mgeni, alikuwa mgeni. Lakini wakati yeye alikuwa anapita, mtu ambaye hata haisemekani ya kwamba huyu mtu alikuwa anajuana na Mungu, anaitwa Msamaria. Haijulikani ya kwamba huyu mtu kana kwamba alikuwa ameokoka. Kumbuka ya kwamba wa kwanza ambaye amepita ni bishop, wa pili ambaye amepita ni mfanyikazi ndani ya nyumba ya Mungu, lakini wamemwacha huyu mtu akiwa na shida, wamemwacha huyu mtu akilia, wamemwacha mtu pale chini, my friend. Na huyo mtu nafikiria ya kwamba wakati aliona haya mambo alisikia kama kanisa ni hiyo, na hao ndio nitapata kanisani, mimi sitawahi enda kanisa, mimi sitawahi enda kwa hiyo chachi tena. Na akavunjika moyo akasema ya kwamba hata kama alikuwa ameokoka, nafikiria akiwa pale chini alikuwa nafikiria vile anaweza akabackslide na hatarudi kwa kanisa tena hata akishapona. Kwa sababu ya nini? Mahali alitarajia auone mkono wa pastor hakuona, auone mkono wa bishop hakuona, auone mkono wa chairlady hakuona, auone mkono wa rerida hakuona, auone mkono wa elder hakuona. My friend, yule mtu akaamua akiwa labda pale chini na akasema ya kwamba enough is enough. Labda mtu ambaye hata alikuwa amepigwa alikuwa mshirika, lakini kwa sababu kwa wakati huu ameingia kwa shida, watu wale hawakuona ya kwamba wana nafasi yao ya kumsaidia. Ningetaka niseme ya kwamba yule mtu ili aweze kuelezewa haya mambo, alikuwa ameuliza Yesu, jirani yako ni nani? Na yule mtu ambaye ni Msamaria, wakati alimpata pale, neno la Mungu linasema ya kwamba alimpaka mafuta, alafu akamwagilia divai kwenye vidonda vyake, na wakati alifanya hivyo vyote, akamfunga vidonda vyake vyote, kote alikuwa analoa damu, akamfunga. Alafu alikuwa na mnyama, Bible inamuita mnyama, akachukua yule mtu akamwekelea kwa mnyama wake na akampeleka mpaka kwenye hoteli, na akasema ya kwamba huyu mtu kile chochote atakachotumia ni mimi nitagharimika. Bible inasema akapeana dinari 2, alafu akasema ya kwamba na nikirudi kama kutakuwa na expenses zingine ambazo ametumia, mimi nitakuja ili niweze kugharimia. Mtu wa Mungu, nataka kusema nini jioni ya leo? Yesu alimuuliza huyo mtu, sasa kwa hawa watu umeona jirani yako ni nani? Yule mtu akasema ya kwamba jirani nimeona sio bishop, jirani nimeona sio elder, jirani nimeona sio wale nilikuwa nadhania, lakini jirani naweza nikamuita huyu mtu ambaye anaitwa Msamaria. Na akaambiwa na Yesu ya kwamba nawe enenda na ukafanye kama vile huyo Msamaria alivyofanya. Jioni ya leo nataka tuangalie, rafiki yangu, ni wakati umetoshana namna gani ama ni muda gani ambao umetamani msaada wako utoke kwa watu ambao unaona ni wa karibu sana na wewe, lakini wakakosa kukupa ule msaada, wakakataa kusimama na wewe, wakakosa kunyosha mkono wao, hata kama wanajua uko kwa shida. Wengine hata wakazima simu kwa wakati huo, wengine wakasema hutaki mambo yako, wengine hawakuja kukuangalia, na ukasikia ni kana kwamba ume give up katika maisha. Wengine ninazungumza na wao, uliweka chuki na ukaweka mipaka mpaka siku ya leo, lakini nimekuja nikwambia kwamba Mungu aliyekuumba ni mwaminifu sana, na Mungu aliyekuita ni Mungu wa ajabu.
Ngai ndakũrehire thĩ atarĩ na mũbango wa ũrĩa ageka. Mungu anakuaga akijua kile atafanya kwa ajili ya maisha yako usiku na mchana, anajua kile atafanya kwa ajili ya maisha yako. Na ndio maana neno la Mungu linasema katika Psalms 46 verse number 1 eti ya kwamba Mungu ni kimbilio kwetu na msaada upatikanao tele wakati wa matatizo, msaada unaopatikana na wa karibu sana wakati wa matatizo. Rafiki yangu mpendwa, swali langu ni hili: unajuana na Mungu? Na je, unajua kwa wale watu ambao unafikiria wamebeba Mungu kwa ajili yako, wengi wao hawaja kubebea Mungu, hawaja kubebea msaada wako. Yule mtu akiwa pale chini, imagine kuhani alipita pale. Kuhani ni kusema ni bishop, labda hata alikuwa na kora, lakini alimuacha hapo akimwaga damu, alimuacha hapo. Naye yule mwingine akapita, fanyikazi wa nyumba ya Bwana, ama alikuwa pasta ama mwinjilisi, naye alimuacha pale na akaenda zake. Lakini Mungu alitumana kwa ajili ya yule mtu. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, rũgendo rwaku rũtigakwama, safari yako haitasimama. Mungu atakutumia msaada kutoka mahali popote, rafiki yangu mpendwa. Na kwa maana ulivuka na utavuka, kwa nini uweke chuki ndani ya moyo wako? Na msaada ulioutaka ukaukosa kwa yule mtu, Mungu aliutuma kupitia njia nyingine. Ningetaka nikukumbushe neno lililozungumzwa siku moja na mtu ambaye anaitwa Mordekai. Napenda sana stori ya Mordekai na Esther. Wakati ambao Mordekai walikuwa wanatafutwa na Haman ili aweze kuwamaliza ama kuwaua. Neno la Mungu linasema ya kwamba Haman alipotumana kwa Esther na akamwambia, uko kwa nyumba ya ufalme kwa wakati kama huu ili uweze kutuokoa na kutusaidia, kwa hivyo nenda ukatutetee. Wakati aliona Esther analegalega, anakwamakwama, analeta visababu, alimwambia Esther, nisikize na unielewe vizuri, kama hautatusaidia wewe kwa wakati kama huu na uko na uwezo wa kutusaidia, kuna kitu nitakwambia. Mungu atautuma msaada wetu kutoka kwenye njia nyingine na tutasaidika, lakini wewe na nyumba yako mtahaibika na kuna uwezekano mtaangamia. Rafiki yangu mpendwa, kuna watu ambao wanadhania, wanafikiria ya kwamba kwa sababu hawajanyosha mkono wao wewe hautafika kule unaenda. Nataka nikutangazie jioni ya leo, kuna neno uwanga linasema, na hili neno kwangu mimi ni nzito na ni nzuri sana, ya kwamba Mungu si wa ukoo wa akina fulani, Mungu si wa bari ya kina fulani, eti waweze kumfungia milango ama waweze kusema ya kwamba hatafika kwako. Hapana. Hata wakati mitume wa Yesu Kristo walikuwa wamejifungia kwa nyumba kwa sababu ya hofu ya Wayahudi, neno linasema ya kwamba Yesu aliingia milango ikiwa imefungwa, kwa sababu yeye anazo njia nyingi. Haijulikani alipita upande ama alipita kwenye huo mlango ulikuwa umefungwa ama alipita kutoka juu, lakini milango ikiwa imefungwa, imagine walimuona mle ndani. Nataka nikutangazie jioni ya leo na siku hii na mwaka huu ya kwamba rafiki yangu, haijalishi ni nani ameondoka, ni nani amekataa, kuna Mungu mbinguni. Mtazame, atakusaidia. Mwangalie Yehova, atakupigania. Mwangalie Yesu Kristo, atakutetea na atakupigania. Wakati mwingi katika maisha watu hutaka kukwamisha safari za wale wengine, na haswa watu wale sana sana hutushikilia katika maisha. Mimi ni mchungaji na nimekuwa kwa uchungaji kwa miaka, na nimewaona watu ambao wanataka sana maisha ya watu wakwame, ya kwame, hata yangu pia. Nimeshamuona mtu ambaye amebarikiwa na mtu ambaye anasupport kazi ya Mungu sana, na yule mtu unapata ya kwamba ameregea ama ametoroka ama amehama kanisa ama ameenda kwingine. Lakini nataka nikwambie, safari yangu haijawahi kwama. Nasemanga ya kwamba no kwaming kwaming, hakuna kukwama ukiwa unamtegemea Mungu. Mungu anajua kile atafanya, ndio safari yako iendelee my sister, ndio safari yako iendelee my brother. Labda uko na ndugu zako, dada zako ambao unajua ya kwamba akikubali tu Yale unapitia huwezi ukayapitia tena. Kuna mtu ambaye unajua ako kwenye kiwango fulani ama level fulani, ako kwenye ofisi fulani, na unajua ya kwamba huyo akisema tu neno moja, maisha yangu yanaweza yakabadilika, hii kesi inaweza ikaisha, hii shida inaweza ikafika mwisho, haya matatizo yanaweza yakafika mwisho, my friend. Lakini amekataa kutumia kinywa chake kwa ili wewe uweze kusaidika. Amekataa kutumia nafasi yake, kutumia ofisi yake ili wewe uweze kusaidika. Nataka nikuambie kwamba ondoa macho yako kwa wanadamu, elekeza macho yako kwa Jehova. Psalms 121, David anasema ya kwamba ninaitazama milima, nitazama milimani. Anauliza msaada wangu utatoka wapi? Anasema ya kwamba nitainua macho yangu, na anasema ya kwamba msaada wangu watoka kwa Jehova, yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Yeye aliyeziumba mbingu na nchi. Je, my friend, msaada wako watoka wapi? Wacha kuwategemea wanadamu sana, tegemea Mungu. Afadhali Mungu anene na wanadamu, afadhali Mungu akutetee. Tengeneza ushirika wako vizuri na Mungu. Mungu ataongea na wanadamu, lakini kinywa chako kikienda kujitetea, rafiki yangu, unaweza ukafutoka pale ukiwa umeinama moyo, ukiwa umevunjwa moyo sana, na yale maneno yatatoka kwenye kinywa cha yule mtu ambaye ulikuwa unadhania ya kwamba atakuwa msaada kwako. Jioni na mchana wa leo, ningetaka nikwambie kwamba toa macho yako kwa wanadamu, toa macho yako kwa familia yako, toa macho yako kwa bishop, toa macho yako kwa pastor, toa macho yako kwa rerida, toa macho yako kwa hao watu ambao unaona ni washirika pamoja na wewe, toa macho yako kwa familia. Weka macho yako juu mbinguni kwa Jehova. Tengeneza ushirika wako vizuri na Mungu, maana hautawahi kwama katika maisha. Watu wakidhania kwamba utakwama, Mungu atakuwa ametengeneza njia yako ya kutokea, atakuwa ametengeneza njia yako ya kufaidika, atakuwa ametengeneza njia yako ya kuona mwanga kule ambako wanafikiria na wanasema wacha tuone. Let me tell you, watauona mkono wa Bwana ukiwa juu yako na unafanya kazi. Ngetaka nikukumbushe jambo moja. Wakati Elisha aliachwa na Eliya na wakavuka mto Jordan, wakati walikuwa naenda kuvuka, Bible inasema ya kwamba Eliya alichukua nguo yake na kwenye ule mto, kwa sababu hakukuwa na daraja, akagonga yale maji na maji yakawapa njia, wakavuka. Wakati walivuka wakafika ng'ambo ile nyingine, neno lisema ya kwamba Eliya akaweza kuchukuliwa na magari ya moto na akapaa akaenda mbinguni. Rafiki yangu, akamwacha Elisha pale. Elisha akaichukua nguo yake aliyomwachia ama aliyoitoa akamwangushia, akaichukua. Watu walikuwa wanasema ya kwamba wacha tuone sasa, tulimwambia asimfuate akaendelea kumfuata, wacha tumuone atafanya nini, kwa sababu sasa ameachwa ng'ambo ya Jorodani, na no turamwiraga atige guthii, no turamwiraga atige na kanitha kau, no turamwiraga atige gwika ũũ. Mũndũ wa Ngai, nĩ kũrĩ andũ metereire mone ũrĩa gũgũthiĩ mũtũrĩre-inĩ waku, lakini nimekuja nikwambie kwamba there is God in heaven. Yule Mungu ambaye unatumikia, yule Mungu ambaye unajua. Sijui unajua Mungu wa aina gani, maana mimi ninamjua Mungu ambaye awezaye kumsaidia mtu katika shida na tatizo lake. Unajua kuna watu wanafuata miungu ambayo haina masikio. Unajua dunia hii kuna miungu mingi sana. Unajua kuna watu wanatolea dhabihu miungu ya dunia hii. Wanatolea miungu ambayo haiwezi kuwasaidia, miungu ya waliokufa, miungu ya watu ambao ni wa zamani, miungu ya mababa zetu ambayo haiwezi ikatusaidia. Lakini kuna mtu anaitwa, kuna Mungu anaitwa Jehova, Mungu wa mbinguni, Baba wa Yesu Kristo, ambaye alituachia Roho Mtakatifu. Huyo ninakupa habari zake, najua vile anaweza akafanya, maana ashanitendea tangu nizaliwe na nishasikia vile ashatenda kwa wengine. Je, kuna swali naulizanga, Mungu wako yuko na rekodi gani? Yule Mungu unafuata ako na rekodi gani? Imeandikwa wapi rekodi yake? Ashatenda nini?
My friend, ashafanya nini? Anajulikana namna gani? Tunamjua Mungu wetu kwa sababu ya matendo yake ya ajabu ambayo ashawaitenda. Na kitu kingine naweza sema kabla sijafika hapo kwa Elisha ni ya kwamba unafuata Mungu ambaye wakati wa matatizo hawezi kukushikilia wala hawezi kusimama na wewe. Tena Mungu ambaye hawezi gawana na kabila lingine lolote. Huyo ni Mungu wa aina gani? Yule Mungu tunaye anaitwa Jehova Mungu wa mbinguni, ni Mungu wa makabila zote. Lakini wakati wowote utaona unatumikia Mungu wa kabila lenu, jua ya kwamba huyo sio Mungu wa kweli na sio Mungu ambaye anaweza kukupeleka popote, kwa sababu tunamuhitaji Mungu ambaye tunaweza tukamgawana huyu Mungu na watu wote na kabila zote, kama vile damu ya Yesu. Bible inasema hivi katika kitabu cha Ufunuo ya kwamba Yesu Kristo alimnunulia Mungu watu wa kabila zote, watu wa lugha zote, watu wa mataifa yote. Na ndio maana tunaibaga tunasema mataifa yote yatakusanyika mbele za Bwana, kwa maana tulinunuliwa kwa damu ya Kristo, akatununua wote, kabila zote, ili tuje sisi wote tuwe wana wa Mungu. Kwa hivyo damu ya Yesu ndio tu inaweza kutuunganisha, na kupitia Yesu Kristo, huyo ndio Mungu tu tunaweza weka imani kwake. Mjaluo abarikiwe, Mkamba ainuliwe, na Mteso abarikiwe. Mungu atende miujiza kwa Waluhya. Mungu huyo akitumia Mkikuyu, akitumia Muluhya, wale wengine wanabarikiwa, wale wengine wanainuliwa. Lakini Mungu huyu wenu ambaye hamwezi gawana na kabila lingine ni Mungu wa aina gani? Huyo si Mungu ambaye mimi naweza sema ya kwamba naweza mtumikia, hata kusikia maneno yake staki hata dakika moja, kwa maana ni Mungu ambaye hawezi akasaidia kabila lingine lolote. Na pia hata mimi sijui vile ashaifanya kwa watu wetu wala kwa jamii yangu. Namjua Jehova ambaye nalimuita mzazi wangu akiwa mgonjwa na akamponya. Nalimuita kwa ajili ya tatizo la kwetu na akashuka. Nalimuita kwa ajili ya shida zangu na akanisikia. Sasa sikia hii. Wakati Elia alifika hapo, wana wa manabii walikuwa wamesimama ng'ambo ile nyingine, wanasema wacha tuone. Najua kuna watu wamekuangalia mwaka huu, wanasema wacha tuone. Wengine wameweka mikono yao hivi ili wasiweze kukusaidia. Andũ nĩ mathunire moko mũndũ wa Ngai, mathuna moko nĩ ũndũ waku ndũgateithĩke, mathuna moko mũndũ wa Ngai, matumia tũnua twao matigakwarĩrĩrie. Hata kama umetuma application, wanachukua naweka pale ili usiweze kusaidika. There is God in heaven anayekujua, aliye na njia, na atamtuma Msamaria mwema, na huyo Msamaria atakusaidia. Au huyo mtu ambaye anakataa kusaidia ataona ukiwa umebarikiwa, ataona ukiwa umeinuliwa, atasikia unajenga, atasikia umepata shamba, atasikia unaolewa, atasikia mahali inapelekwa, atasikia kuna graduation, atashindwa. Na je, kulienda namna gani? Alisomesaje? Na tunajua ya kwamba yeye hana pesa, hana kazi. There is God in heaven, Mungu wa waliodharauliwa, Mungu wanaonewa, Mungu ambaye anashika maskini mkono. David anasema ya kwamba yeye anainua maskini kutoka mavumbini, anamuinua, anamketisha, anakula pamoja na wafalme. Rafiki yangu mpendwa, huyo ndiye Mungu tunafaa kutumikia, Mungu aliyetumikiwa na David, Mungu ambaye David anasema ya kwamba namjua ya kwamba nimeshaona, nimechunguza na nikaona mwenye haki hawezi akaachwa, hajawahi muacha mwenye haki, na akasema hata uzao wake haujawahi omba chakula. Usiku wa leo na jioni ya leo nimekuja nikutie nguvu, nikwambie Ngai nĩegũkumĩria, Ngai nĩegũgũteithia. Kũu wagĩte gũteithio nĩ andũ, kũu wagĩte ũteithio wa andũ, kũu ũhĩtũkĩtwo mũndũ wa Ngai, Mungu anakuja na atakushika mkono, utapenya na yeye, watakupata mahali ambapo walikuwa nadhania ni wao pekee wanaweza wakajipata mahali pale. Haleluya! Niko na testimony, wacha nimalize hii ya Elia. Elia wakati alifika pale, Watu walikuwa wanasema wacha tuone, reke tuone ũrĩa gũgũthiĩ, no tũramwĩraga, no tũramwĩrire. Wale wote wanakublame na wanaona kama umegonga ukuta, watajua there is God in heaven. Na leo nimekuja nikwambie, Yesu ndiye njia, kweli na uzima. Hapo hapo ambapo unaona hapana njia, tamenya nĩ kũgĩa njĩra, patakuwa na njia na utapenya na utatokea, hautakwama. Mungu hawezi akanituma na ukakubali kunisikiliza, alafu Mungu akose kulitenda jambo. Amenituma kwa ajili yako, amenituma ili nikuambie anakupenda, amenituma ili nikuambie hata kama mikono ya wanadamu imekataa, mkono wake haujashindwa na kukusaidia. Anasema katika Isaiah 54, 59, kuanzia hapo verse number 1, ya kwamba mkono wa Bwana, mkono wa Jehova, my friend, sio mfupi ushindwe na kukufikia na tena kukusaidia, wala macho yake sio kiziwi ashindwe na kukusikiliza. Oh my friend, Mungu ana uwezo na macho yake sio mazito yashindwe na kukuona. Yeye anakuona mahali ulipo, anajua kile atafanya, ana suluhisho la hilo jambo. Anataka tu umwamini, anataka tu umtegemee, anataka tu umtumainie. Elia wakati alifika pale, wakiwa wameangalia vile kutaenda, alichukua ile vazi aliachiwa na Elia, Elisha aliachiwa na Elia. Elisha alipofika pale, watu wakiwa wametazama, aliinua ile nguo akasema, Mungu wa baba yangu Elia, akagonga yale maji. Wakati aligonga maji, oh my God, Biblia inasema ya kwamba maji yakagawanyika yakampatia Elisha njia. Haleluya! Ningetaka nikuulize jambo tena, baba yako anakaa namna gani? Baba yako wa kiroho anakaa namna gani? Unamjuaje? Anajuanaje na Mungu? Unaweza ukamuulia Mungu wa baba yako, yule mtu ambaye unaitwa your spiritual father, your spiritual huyo mtu ambaye ukulea kiroho, yule mtu ambaye unasema ya kwamba huyo ndiye mzazi wangu wa kiroho, anajuanaje na Mungu? Matendo yake, Ngai wake ekaga atia? Mundu wa Ngai, Ngai wake ekaga atia? Ngai wa thoguo ekaga atia? Hii no umukaire wi thĩna-inĩ, no uge Ngai wa baba ndeithia. Unaweza ukamuita Mungu wa baba yako. Elisha alikuwa anajua Elia Mungu wake ni Mungu mkuu na ni Mungu muweza, na ndio maana alisema Mungu wa baba yangu. Oh my friend, Mungu wa baba yako. Ninaomba Mungu akakupe baba aliye na maungamano mazuri na Jehova, ili wakati utakapomuita na yeye akaweze kuitika. Niseme ya kwamba Mungu anajua kile atafanya, lakini kuna watu ambao wanafikiria ya kwamba ndio wamebeba maisha yako. No, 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 no. Maisha yako yako mikononi mwa Mungu. Labda wewe ndiye umeyatoa kwa sababu ya kukosa kuweka imani kwake na kwa sababu ya kukosa kuwa mwaminifu kwake. Lakini ningetaka nikuambie, kama ushirika wako na Mungu utakuwa sawa, rafiki yangu, watashangaa kwa kile Mungu atakutendea. Watashangaa, watashangaa. Sikiza hii testimony. Siku moja nalikuwa na mtu ambaye ni rafiki yangu, na alikuwa rafiki wa rais wetu wa Kenya aliye mstaafu siku ya leo. Na huyo rafiki yangu alikuwa ana mipaka mingi sana. Ni wale watu ambao, kuna watu ambao katika maisha haya unaweza ona ya kwamba akiona mwangaza, hataki ukaribie huo mwangaza, hataki uione hiyo nuru. Na nilitamani sana kukaribia rais, nilitamani sana wakati mmoja hata kumsalimia, na Mungu aliniwezesha siku moja, na Mungu akatenda muujiza. Lakini nataka nikuambie mtu wa Mungu, utakapomuona aliye chini mshikilie. Utakapomuona mwenye njaa mpe chakula. Utakapomuona mnyonge mshikilie. Maana sikuwa ninajua ya kwamba Mungu anaweza akatumia mnyonge kubariki maisha yako. Kuna kijana niliyemchukua na alikuwa wa Sunday school ya hii kanisa, na nikamlea akawa teens, akawa mwana youth, akasoma na akaendelea na masomo, akawa wakili.
Akawa wakili. Mtoto kutoka Sunday school mpaka kuwa teens, kuwa mwana youth, mpaka kusoma na kuwa wakili. Na wakati mmoja yule mtoto wangu ama kijana yangu alinitokea. Sio kijana ambaye nimezaa mimi, nimemzaa kiroho, sio kimwili. Lakini katika maisha ya tumesaidiana kwa mengi sana, kumshikilia hapa na pale. Wakati mwingine wazazi wako chini, nasimama pande hii nyingine ili maisha yake yasonge mbele. Huyo kijana siku moja aliniletea kadi na akasema ya kwamba my daddy, my spiritual father, my bishop, umealikwa uweze kwenda kula pamoja na rais wetu wa Kenya. My friend, nilishangaa. Kaambiwa kwamba nitume document zangu, kitambulisho, namba zangu za simu, na nikaweza kuzituma. Nikaona kadi imetokea, na ile kadi imeandikwa mimi mwenyewe nimealikwa State House niende nikakule pamoja na mfalme ama rais wetu wa Kenya. Rafiki yangu mpendwa, hili jambo ninalikumbukaga, ninasikia kumwambia Bwana ni asante. Nalienda mimi, unaona hapa, mpaka State House, na nikaketi nikala pamoja na mfalme, na nikaweza kupigwa picha, na ile kiti ya nakalia nikakalia, ilikuwa imewekwa hapo mahali tulikuwa, na tulipewa ruhusa ya kupigwa picha. Sasa after sherehe ya Ikulu tukapewa nafasi ya kupigana picha na kupigwa picha, na nilipigwa picha na nilifurahia sana. Nataka nikwambie kwamba wakati yule rafiki aliyekuwa na mamlaka na uwezo aliniona State House, maana aliniona kwa taarifa ya habari. My friend, alipigia simu akaniuliza, na sio mimi niliyetumika, nani aliyekupeleka mahali pale? Kuna watu wanadhania ya kwamba ni wao tu Mungu anaweza akatumia maishani mwako ufanikiwe, maishani mwako ufaulu. Mungu anayo njia nyingine, wacha kufa moyo. Mungu anayo njia nyingine, wacha ku give up. Mungu anayo njia nyingine, wacha kuona kama dunia imeisha. Mungu anayo njia nyingine, my brother, my sister, wherever you are, Mungu anayo njia nyingine. Unaona hapo ambapo pamegonga ukuta, Mungu anayo njia nyingine. Kuna njia nyingine atakayoipita na mambo yako yatakuwa sawa. Bora tu mtegemee, bora tu mtumainie, bora tu mpende, bora tu ujiweke kwake. Na kwa wakati huu ambao ni mzito, kama kwa huyo mtu ambaye alikuwa anaenda Jericho, aliyeachwa na kuhani pale hakusaidiwa, akaachwa na Mlawi pale hakusaidiwa. Ningetaka nikwambia kwamba ona kũrĩ o ũguo rĩ, wĩhoke Mwathani. Ngai wa pastor no Ngai wa pastor, Ngai ũrĩa ũkuĩtwo nĩ pastor no age gũgũteithia, no Ngai ũrĩa wĩkuĩire we no ahote gũgũteithia. Wĩtĩkio ũrĩa wĩnaguo we no ũhote gũgũteithia. Kumbuka mfalme aliambia Daniel hivi, Ngai ũrĩa ũtũũraga ũtungataga nĩ egũkũhonokia kuma kwĩ mĩrũthi ĩyo. Ngai ũrĩa ũtũũraga ũtungataga, Ngai ũrĩa ũtũũraga ũrũmagĩrĩra. We nĩ ũrĩ Ngai ũtũũraga ũtungataga, we nĩ ũrĩ Ngai ũtũũraga ũrũmagĩrĩra. Na wakati ambao usiku uliisha, neno linasema mfalme alienda kwenye mahali ambapo walikuwa amemweka Daniel kwenye lile tundu, na akaitana Daniel, yule Mungu ambaye umemtumikia siku zote amekuokoa na simba. Naye Daniel akiwa mle ndani ya tundu la simba akasema, mfalme na uishi milele, maana yule Mungu mbele yake nilionekana sina hatia, na hata mbele yako mfalme nilionekana sina hatia. Na kwa hivyo alimtuma malaika wake na akayafunga makanwe ya simba, na hawakuweza kunilalua. Hey, mfalme akasema ile seal iondolewe na Danieli atolewe ndani ya tundu la simba. Akatolewa ndani ya tundu la simba. Mfalme akasema from today Mungu wa Danieli ndiye atakaye abudiwa na ndiye atakayeinuliwa. Na akasema maadui wa Daniel waliomsingizia ndio wawekwe pale, na wao wawekwe ili yaone kana kwamba simba ni ugonjwa wako nao ama ni nini. Bible inasema hata kufika chini walilaluliwa laluliwa wakaisha, na Mungu wa Daniel akatukuka katika ulimwengu Na katika ufalme wote, na akaweza kuheshimiwa sana, na Daniel akainuliwa viwango, akawa watatu kwa huo ufalme. Rafiki yangu mpendwa, nataka nikuambie, haijalishi vile kulivyo, lakini kutumikia Mungu kwako, na ndio maana ninaweza nikakwambia na nikwambie tena, wachana na vile watu wanasema. Kutumikia Mungu kwako ndiko kutakako kusaidia. Kusimama na Mungu kwako ndiko kutakako kusaidia. Kuna wakati ambao pastor hatakuwa pale, bishop hatakuwa pale, wewe na Mungu, wewe na Mungu. Kwa hivyo nakutia nguvu nikwambie, don't give up. Wacha kufa moyo, wacha kusarenda kwa kazi ya Mungu, wacha kusema utaenda kanisa tena kwa sababu ya vile mapasta wanafanya ama mabishop, maana msaada wako hautoki kwao, unatoka kwa Jehova aliyeziumba mbingu na nchi. Jambo lingine, rekodi ya mema haiwekwi na pasta, haiwekwi na bishop, inawekwa na Jehova. Tena nikwambie, hitaji lako, kuna hitaji ambalo halimhitaji bishop wala pasta, linahitaji wewe na Mungu. Kwa hivyo uhusiano wako na Mungu ni wa faida sana na ni wa maana sana. Wachana na watu, waseme vile wanasema, wafanye vile wanafanya. Watu wanabadilika kila siku, wachungaji wanabadilika, watu wale wengine wanabadilika. Ushawahi ona mtu mwema na akabadilika akawa mtu mbaya, lakini hilo lisikufanye ukose kuwa na ushirika mzuri na Mungu, my friend, kwa maana kesho ni wewe unamhitaji Mungu. Na nimekuambia kama vile alitumana kwa ajili ya huyo mtu ambaye alikuwa anaenda Jericho akapigwa na wakora, vivyo ndivyo Mungu atakavyokutumainia kutumania. Hautabaki pale walikuacha, Mungu atakuinua. Hautabaki pale pasta alikuacha, Mungu atakuinua. Hautabaki pale bishop alikuacha, Mungu atakuinua. Hata familia yako na marafiki zako hautabaki pale. We shikamana na Mungu, ana mkono wa kuinua watu wake, ana mkono wa kuinua watu wake. Mika anasema katika Mika, kitabu cha Mika 4 ya kwamba ewe adui yangu usinicheke, maana hata kama niko chini nitasimama tena. Mika anajua ya kwamba wakati mtu ameenda chini watu humcheka, watu humnena, lakini aliwaambia kuna kitu ninajua, hata kama niko chini nitasimama tena. Rafiki yangu, ukiwa na Mungu utasimama tena. Kibiashara utasimama tena, kimaisha utasimama tena, kiroho utasimama tena, kimambo yale yote unafanya utasimama tena. Haijalishi uko chini, kama unamtegemea Jehova Mungu wa mbinguni kupitia mwanaye Yesu Kristo, nataka nikwambie this year, weka namba yangu vizuri, shika hili neno vizuri, maana siku moja utasema shwari, kuna mtu nilipatana naye kwenye mitandao na aliniambia nitasimama. Leo hii Mungu amenisimamisha. Wewe utabarikiwa, wewe utainuliwa, wewe utakaa vizuri, wewe utakula na ukunywa vizuri, wewe utapitia njia ukienda, oh my God, kwa bank ku withdraw na kuwekeza, kwa sababu Mungu ana uwezo. Na kuona ukienda kutafuta gari mahali kunauzwa magari, na kuona ukitafuta mashamba wewe, na kuona ukitafuta wajenzi ili wakujengee wewe, na kuona ukitafuta wale watu hupanga ma auction, yani wanapanga mafaction ili waweze kukupangia, kwa maana Jehova anakuinua tena. Na kuona wewe ukitafuta wale watu wanaenda Dubai, wale watu wanaenda China, maana kuna vitu wewe utatumana katika hiyo nchi. Na kuona wewe ukitafuta vile ambavyo watu hupata visa, maana unaenda nchi za nje na Mungu anakuinua. Na kuona ukicelebrate wema na ukuu wa Bwana, maana kile umetafuta kwa muda mrefu mwaka huu Jehova atakupatia, lakini ile njia atapitia sio ile wewe ulikuwa unafikiria.
Nimekuja nikuambie anayo njia nyingine, na kwa sababu ya hayo nitakwambia kwamba mkono wa Bwana uwe juu yako. Tegemea Mungu na umtumainie, tegemea damu ya Yesu Kristo mwanaye na itakusaidia. Tumikia Mungu aliye na record ya kuyafanya mambo katika hilo jina la Yesu Kristo wa Nazareti, aliyetumikiwa na Ibrahimu, Isaka na Yakobo, na akaonekana na akatenda mambo ya ajabu, nazo ahadi zake ni ndio na tena amina. Anaitwa Covenant Keeping God. Hilo jina ndilo jina lake. Ni Mungu mtunza maagano na mtimiza maagano kwa walio wake. Kwa hivyo jitie nguvu, inuka na Mungu atakusaidia. Nataka nikuombee ili Mungu aweze kukutia nguvu, maana ninajua hawezi akanituma bure kwako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, nakushukuru kwa sababu ya vile ulivyo na vile nguvu zako zilivyo na uwezo wako ulivyo. Nakushukuru kwa sababu ya vile wewe hutenda mambo watu wanapokuamini na wanapokutegemea. Baba, naomba kwa ajili ya huyu ambaye amesikiza Injili, ya kwamba hii Injili ikawe faida na msaada kwake, ikawe baraka kwake. Najua ashawaisikiza watumishi wengi wako, najua Bwana wa mbinguni Mwokozi kuwa kwenye makanisa, najua ashakuwa kwenye kongamano nyingi, lakini hii ya leo naomba ikazae matunda kuliko zingine zote katika jina la Yesu Kristo. Afanikiwe, abarikiwe, na mwaka huu mshangaze kwa matendo yako Bwana. Wacha na akaseme surely there is God in heaven. Wacha na akaseme surely, na nimemuona Mungu, nimemsikia na amenitendea mimi mwenyewe. I have a testimony. Mungu akubariki na akutende mema popote ulipo na akuinue sana. Majina yangu ni Bishop Francis Mûirûrî na hudumu na kanisa linaitwa Holiness of Christ. Tuko Thindigua, Kiambu Road, na tunampenda Mungu, tunaenda mbinguni kwa imani, uzima wa milele tumeitiwa, na tena kwa matendo ya haki ambayo yanafanya mtu asiachwe na Bwana katika maisha yake. Nataka nikuambie, yule Mungu ambaye alimtendea Elisha, yule Mungu ambaye alimtendea huyo mtu alikuwa naenda Jericho, na akakutendee. Shalom, amani ya Bwana ikutoshe, ubarikiwe na muone Mungu mpaka useme surely there is God in heaven. Amen, amen, amen. Shalom, shalom.